Tanozawana. Tanozawana. Kupita J&R Mtita TV.
Oi, ni aje, ni vipi, upo freshi? Nataka nibonge na wewe mwanaharakati mwenzangu ambaye upo katika harakati zako za upambanaji, au vipi bana? Hivi unafahamu tumeshamaliza mwezi wa kwanza na wa pili, tupo mwezi wa tatu. Katika wa kwanza na wa pili, katika plani zako ulizozipanga kwa 2023 zimekaaje? Kama hazijakaa vizuri usikate tamaa, bado nafasi tunayo kubwa sana. Kuna miezi mingi sana hapa mbele. Tu focus, tutulize akili zetu, tuendelee kuwaza katika kile tunachokifanya ili tusimame katika kile tunachokisema. 2023 zamu yangu. Amini kwenye zamu yako, amini kwenye Mungu, lile ambalo unaliwaza linaenda kuwa. Leo katika tano za wana nipo na Black Cinderella. Ni aje?
Safi.
Upo fresh?
Niko poa.
Jina la Black Cinderella lilianza kukaa katika bio pale Instagram, hatimaye tunaliona katika EP. Imekuwaje kuwaje?
Kwa sababu ni jina zuri pia, hata unaona lilivyopendeza EP ina sound good, The Black Cinderella. Kwa hiyo ni jina zuri pia, ina maana yake. Hatujaiweka tu as kuweka tu kawaida kawaida, hapana, ina maana yake.
Maana yake ni nini Black Cinderella?
Black Cinderella maana yake, tukianza kwanza tumzungumzie Cinderella. Cinderella ni msichana ambaye mzuri, ambaye alikuwa anapambana japokuwa alikuwa anapitia changamoto za kifamilia, lakini mwisho wa siku alipata ushindi. Unaelewa? Yaani licha ya changamoto, alichukulia changamoto as changamoto, alikuwa anatakiwa apambane. Kwa hiyo tukija kwenye The Black Cinderella, ni Cinderella mweusi wa Kiafrika ambaye ni Chima, ni mpambanaji. Ya, kwa hiyo imebeba maana hiyo, The Black Cinderella.
Kwa nini tumeamua EP itoke tarehe 1 mwezi wa 3 na isiwe tarehe 1 mwezi wa kwanza au tarehe 1 mwezi wa pili?
Pia kwa sababu ya mipango, kuna vitu pia vilikuwa vinatakiwa vikamilike. Pia tumetoa mwezi wa tatu kwa sababu pia ni mwezi wa wanawake. Ya, kama unavyojua. Kwa hiyo tumetoa pia kuwapa vitu tofauti tofauti wanawake, wanaume, nini. Yaani vitu kama hivyo. Hatujatoa tu hazikutoa kama nini, pia tulikuwa tulitakiwa tutoe mwezi wa pili. Lakini kuna vitu ambavyo havikuwa sawa. Na pia tumetoa mwezi wa tatu pia, naamini hata kwenye Mungu naye aliamua hapa itoke mwezi wa tatu.
Umeichukuliaje Black Cinderella the way ambavyo imetoka tu? Yani before ya kutoka kwanza imepostiwa na watu wengi. Kwako wewe kwanza ukajisikiaje?
Kitu kikubwa sana. Kitu kikubwa sana. Pia ukiangalia sijatoa nyimbo muda mrefu. Ni kitu kikubwa ambacho sikuwaza. Nilishajua hata nikitoa labda nitashare tu. Na huwezi kuamini mimi nimetoa EP yangu, sikushare hivi kwenye magrupu, sio kwenye nini, hapana. Watu wengi wame screenshot, wengi sana. Yaani niliwatumia watu kadhaa, lakini wengi waloposti wame screenshot. Kila ninachokiposti lazima kwanza wa screenshot.
Unahisi 2023 ile zamu yangu ndio ishakuwa zamu yako?
Yeah, for sure. Ni zamu yangu.
Tupe sababu mbili ambayo inakufanya uweze kuamini kwamba hii sasa ni zamu yako.
Kwanza vitu vinavyoenda, unajua wakati naachia nyimbo zangu za nyuma haikwenda kama hivi. Yaani watu wengi walikuwa napata simu. Kwanza nimeachia tu EP, simu kabla sijaachia EP, simu zilikuwa nyingi sana. Chima, nimeweka tu tarehe 1 mwezi wa 3, simu zilikuwa nyingi. Chima, unataka kufanya kitu gani? Kitu gani? Sio watu wangu wala sio media. Nilishafanya interview kama 4 za media za kuuliza vipi tarehe 1 mwezi wa 3 kuna kitu gani? Kwa hiyo vitu vimekuwa vya tofauti na nilivyozoea, kama nilivyotoa basi kupingi, nilivyotoa na nenepa, sio na pepea. Yaani vitu vimekuwa tofauti na EP. Yeah, kwa hiyo naamini mwaka huu ni wa kwangu.
Kwako imekuwa ni bahati sana, unaitwa na media tofauti tofauti sana. Unahisi ni nini kinachosababisha watu wakuone na kila sehemu uitwe kwa sasa?
Kitu kizuri. Nimefanya kitu kizuri ambacho kinaonekana, kinasikilizika, si kwa wadogo. Yaani leo nimetumia clip ya mtoto anaimba wimbo wangu, can you imagine? Nimetoa nyimbo ina siku 6, ila mtoto anaimba nyimbo yangu. Serious. Kwa hiyo mimi naamini ni kitu kizuri na kinachokifanya pia kinaonekana kwa watu.
Katika EP ya Black Cinderella kuna ngoma 4. Je, katika ngoma hizi 4 zote umeandika wewe mwenyewe au zote umeandikiwa?
Zote nimeandikiwa.
Tunampa credit nani aliyohusika katika ngoma zote 4?
Wameandika waandishi tofauti tofauti. Ukiangalia ni Molo kaandika Curry Bronze. Na Nenepa kaandika anajiita Crown, yeah. Ukiangalia Jack Bimbi imeandikwa na mtu anaitwa Chine, kitu kama hicho, mwandishi anaitwa Chine. Ukija Asa ameandika Curry Bronze, lakini verse ya platform ameandika mwenye platform.
Hawa jamaa wote walioandika umewalipa au wameandika tu kwa mapenzi kwamba Chima, sisi tunataka tu ufanye hiki kitu?
The love. Yeah, ni love tu. Sijatoa shime yangu nyekundu.
Producers tunaona wapo karibia watatu au wanne kama sijakosea, wanne. Kwa nini umeamua kufanya na maproducer tofauti tofauti?
Pia kupata kitu tofauti tofauti. Unajua ningeamua kufanya kwa mtu mmoja, kama unavyojua sisi wa Tanzania na wasikilizaji wa muziki, mbona hichi kinafanana na kile? Kwa hiyo pia nimejaribu kutwist kupata ladha tofauti. Na ndio maana ukisikiza EP yangu, hakuna nyimbo ambayo inafanana na wenzake. Hakuna neno lililojirudia. Hakuna hata kinanda ambacho kipo katika wimbo huu kipo kwenye kinanda, kwenye wimbo huu. Kwa hiyo nimeamua kufanya ili kupata pia vitu tofauti tofauti, kupata ladha tofauti tofauti, kwa sababu wasikilizaji nao wanataka kitu cha tofauti. Unaelewa eh? Tofauti labda nikifanya labda Sikupingi, nikafanya labda na Nenepa. Lakini ukiangalia Sikupingi labda kafanya Franken na Nenepa kafanya J Drama. Ni vitu viwili tofauti. Ukisikiza sound ya J Drama ni nyingine. Ukisikiza sound ya Franken ni nyingine. Kwa hiyo pia ni kupata kitu tofauti.
Kuna utofauti mkubwa sana kati ya Chima wa 2020, 2021 kuja hadi huko 2023. Sasa hivi umekuwa sana kifikra katika muziki wako, unahisi ni nini? Je, kuna mtu ambaye yupo pembeni anakupa mawazo kwamba Chima tufanye hivi, hapa pao hivi, au kuna sehemu ambapo umejifunza kwamba natakiwa nifanye hivi na hivi ili niwe mkubwa zaidi?
Pia mimi napenda kujifunza. Mimi ni mtu ambaye napenda kujifunza na mfuatiliaji sana wa muziki. Pia nashukuru Mungu kwa kupata timu ambayo ina focus. Yaani mimi kwanza nilikuwa sitaki kabisa kutoa EP. Sitaki. Kwenye kumbukumbu zangu sikutaka kabisa kutoa EP. Hata walivyokuwa wananipa lazo wa EP, nikasema jamani mimi nakutupa nyimbo. Mimi sitaki. Lakini wakaniambia unatakiwa ufanye hivi. Lakini Mungu ni mwema. Nimetoa EP, vitu ni vingi vimefanyika sana. Na nimekuwa tofauti kwa sababu mimi pia napenda kujifunza. Sipendi kuwa vile vile, hata kama kwenye harakati zangu ninazozifanya, nafanya, nasema, nawaambia kabisa timu yangu tusifanye kitu ambacho tulikifanya mwaka jana. Hata kama tumekifanya mwaka jana, lakini kiwe bora zaidi. Yaani mimi nataka watu waone Chima anapiga hatua. Hata familia yangu pia nataka niaminishe kwamba Chima anafanya kweli mziki. Hafanyi mziki kwa kucheza. Yaani hachezi, anafanya kazi.
Tano za wana J&R Mtita TV ndo point kubwa ya msingi. Tupo na Chima Black Cinderella EP inasumbua sana mjini kwa hivi sasa kupitia platform zote za kuuza muziki hapa Tanzania. Chima alikuwa hapa katikati hana meneja, ila kwa sasa anatuambia ana team. Katika hii team ni timu ya watu unafanya nao kazi au kuna meneja wapo humu ndani, au
Kuna meneja na tuna mkuu wetu. Yaani yeye master plan.
kwa sasa una management mpya?
Naweza kusema sijui ni management, kitu kama hicho. Ya, ni watu ambao wanatoa mawazo ambayo mimi sijawahi kuyawaza. Unajua, yani mimi nilikuwa tunajua kuimba, kutoa tu nyimbo huko mabom place wapi na nini najua, lakini sio zile plani msanii unatakiwa hivi, unatakiwa ufanye hivi, unatakiwa uonekane hivi, vitu kama hivyo. Yaani nimeweza kupata vitu vipya tofauti ambavyo nilivyokuwa huko nyuma. Yeah.
Unahisi timu yako kwa wakati huu tu mchache uliofanya nao labda kazi, ukiwatazama unajionea wapi zaidi?
Pakubwa mno. Kama Mungu atatujalia tukawa hivi, hii spirit iliyokuwepo kwenye ile team, najiona sehemu kubwa sana. Yaani sijioni kuwa yule ambaye nilikuwepo. Yaani najiona ni mtu ambaye Mungu wangu sitashikika.
Kwa nini tuliamua kumshirikisha mtu mmoja tu katika EP nzima platform na hatujamweka mtu mwingine yoyote? Kwa nini ni platform?
Kwanza platform tulitaka kwanza tupate kitu pia cha tofauti. Nilitaka nyimbo tatu wa mashabiki wanisikilize mimi kama mimi Chima. Na sio kwamba tulikuwa tunataka kuwashirikisha watu. Tulikuwa tuna suggest katika EP nyimbo tatu ndo ziwe collab. Unaelewa? Lakini tukaona kama unajua tena wanazengo watasema umebebwa. We sio, umebebwa. Kwa hiyo sisi tulikataa ile kubebwa. Ila tu tulitaka kwenye EP iwe kwa mfano, yani iwe zile sound mbili tofauti. Ndio maana tukamweka platform. Pia ni msanii mzuri, anafanya vizuri kwenye game. Na pia tulivyompa wazo tunataka tufanye wimbo mmoja, haikuwa shida. Yeah.
Alikupiga kama bei gani hivi?
Hapana, nipiga bei.
Kwa hiyo alipiga bure tu.
Yaani sio bure, sio hivi ambavyo watu wanadhani jamani. Vitu vingine ni personal, unaelewa eh? Ukimzungumzia platform ni msanii ambaye tayari watu wanamsikiliza. Unaelewa eh? Lazima muda wake tuujali. Si unanielewa? Yaani mtu hawezi tu kuja hivi hivi, lazima muda wake tuujali kwa sababu pia atengeneze hadhi. Unaelewa? Yaani isiwe rahisi.
Ulimwekea mafuta ya bei gani katika gari yake?
Jamani. Wakati anaenda kurekodi mimi sikuwepo, alikuwepo yeye na meneja yangu. Kwa hiyo mimi sikujua chochote.
Chochote.
Ya, mimi sikuwepo wakati nyimbo inarekodia, maana niliingiza verse. Yeye wakati tunataka tuwe wote studio alikuwa South Africa. Kwa hiyo siku ambayo ameenda yeye studio, alinipigia tu simu asubuhi, Chima leo naenda kuua. Nikamwambia mimi kuna sehemu sasa nipo, ila nitajitahidi nikuwahi. Nikamwambia meneja yangu. Kwa hiyo kila kitu nikamwachia meneja. Kwa hiyo sijui ikawaje, mimi sijui.
Meneja hajakupa feedback yoyote kwamba tumeweka mafuta kiasi fulani, tulimlipia msosi kiasi fulani?
Sijajua.
Chima anatuficha tu, hataki kutuambia ukweli, acha kutuficha.
Ah, no, ni vitu personal.
Wewe funguka, kuna washikaji wanaangalia muda huu, unaona ndoto ya kumshirikisha platform waweze kupata tujibu kwamba kumbe tulienda hivi.
Mimi naamini tu hapana. Nikwambie kitu. Hata kama mimi ni platform wangeingiza bure, wasiweze kukalili. Kwa sababu mimi na platform pia tumeshafanya kazi. Unaelewa eh? Tulikuwa tunafanya ile kazi ya Twende Pamoja. Kwa hiyo sisi as family, unaelewa eh? Hata meneja yake platform ananijua tokea mimi nasoma sijui niko form 1. Sijui unanielewa. Kwa hiyo ni mtu ambaye familia, yani ni familia kabisa. So bure kihivyo, lakini ni familia kabisa. Yani tulifanya kifamilia, kiupendo. Unajua mtu anaamini harakati. Chima anapambana bwana, tufanye naye kazi. Kwa hiyo hata watu wengine wakienda watafuata nini? Misingi yao.
Siku hizi tukifanya EP, inapotoka EP na video tunakuwa tumeshazikamilisha zote. Vipi kwa upande wako? Je, video zote umeshafanya au bado tunasubiri kwanza audio zifanye vizuri ndo tuanze kushoot video moja moja?
Video mbili tayari. Ya, zishafanyika video mbili, kwa hiyo soon tunaziachia video mbili.
Fresh sana. Na kingine ninachotaka kukifahamu kwa Chima kwa sasa, au tukikaushie? Tukikaushie au? Mwanzo ulikuwa upo na Drama na wewe mlikuwa ni kundi moja. Je, vipi bado hadi hivi sasa ni kundi moja au tayari wewe umeshajitoa, Drama yupo kivyake na wewe upo kivyako?
Mimi na Drama hatuwezi kutengana hata siku moja. Haitatokea. Yaani mimi na Drama sijui iweje. Yaani mimi na Drama mimi ni kakaangu kabisa. Yaani sio kakaangu hivi, kakaangu kabisa yani. Kwa hiyo hatuwezi, hata kama baadaye Mungu atajalia mimi nitapata management yangu, yeye atapata ya kwake, lakini sisi ni ndugu. Lazima kuna sehemu tukikutana mimi na yeye tunakutana Rehema na Saidi. Hatukutani Chima na Drama. Unaelewa? Kwa hiyo sisi tupo na tunawasiliana kila siku ya Mungu. Haijawahi kupita siku. Lazima tuwasiliane.
Ila mwanzo meneja yenu alikuwa mmoja. Ndio maana nataka kujua kwa sasa kwamba yani labda yeye anasimamiwa na watu wengine na wewe unasimamiwa na watu wengine.
Ya, mimi na meneja yangu mwingine na yeye ana meneja yake mwingine. Yaani kila mtu tumegawana, tukamwambia bro sikiza, hizi harakati lazima tufike. Unaelewa? Tulimpata meneja yule, lakini sasa hivi tumeachana naye, kila mtu apambane. As long as tufike kwenye doti.
Hivi tatizo kubwa linakuwaga ni wapi? Tatizo linakuwaga kwa meneja au tatizo linakuwaga kwa msanii hadi watu wanafikia hatua kutengana?
Yanategemea pia na matatizo. Sisi pia wasanii tuna matatizo yetu. Hata pia managers wana matatizo yao. Kwa hiyo sisi tuliamua tu kwamba harakati ziishie hapa. Yeah, kila mtu anaweza kuanza mwanzo kufanya tena harakati zingine. Wala hatujagombana, tunachati, tunapigiana simu, tunawatakiana heri nini, kila kitu tuko fresh. Ila tu tumeamua kwamba sasa hivi mimi nafanya kazi na mtu huyu. Tunaona hata kwenye malebo makubwa haya jamani. Mtu anapoona kama hapa tayari mimi nishafanya ninachokifanya, nimeshatosheka, kuna na nafasi ya kwenda sehemu nyingine, basi niende.
Chima, asante sana bwana kwa time yako. Kikubwa tulikuwa tunaizungumzia Black Cinderella ya kwake Chima. Bana, neno lako la mwisho kwa fans wako.
Neno langu la mwisho kwa mashabiki zangu kwamba wazidi kunifuatilia, wazidi kustream, vitu vizuri vinakuja, kama video ziko tayari mbili, tutaziachia muda sio mrefu. Kwa hiyo mimi naomba sana support yao. Unajua hao ndo walaji, sisi ni waandaaji. Wakisusa sisi tunakufa maskini bwana. Watu support tu sisi jamani. Kiukweli mimi naomba sana support zenu, mashabiki zangu. Mziki mzuri ipo, inapatikana all digital platform na nyimbo ziko 4. Utaenda yani unaweza kujichagulia ni nyimbo gani ambayo unaweza kuisikiliza, kwa sababu hakuna nyimbo ambayo inafanana na enzie na hakuna hata neno lililojirudia katika EP yangu, hakuna. Kwa hiyo mimi naomba sana mashabiki zangu wanazidi kunisupport.
Unaweza ukatajia digital ambazo zinapatikana nyimbo zako?
Spotify, Boomplay, Deezer, Audiomack, all digital platforms. Yani all digital, watu wanaweza waka stream, waka download nini, waende kwa YouTube waka subscribe, waka like, waka comment nini. Yani kila kitu kipo sehemu yake.
Bana, asante sana kwa time yako. Mimi bana, katika EP nzima Na kukubali sana wimbo ambao unaitwa Nanenepa kwa sababu ya meneja D White kaniforce sana ni upende huo wimbo, au vipi bana? Ila asa ile mimi naipenda sana kwa sababu anakwambia mapenzi yangekuwa machimbo, ningekuficha chini huko. Baby baby, yani ningekutia chini kabisa ili watu wasikuone, yani wewe ubaki kuwa wangu tu. Mimi nikiingia huko down ndo nakuona tuna enjoy, au vipi bana? Chima kafanya kitu poa, Chima kafanya kitu kizuri, kaanza vizuri 2023. Kikubwa sisi kama Tano za Wana tunamtakia baraka, azidi kusonga mbele, afanye vitu vingi zaidi, au vipi bana? J&R Mtita TV ndo pointi, rafiki namba 1, burudani na michezo. Tupo hapa, au vipi? Heshima za kutosha ziende kwao J&R Mtita Unisex Salon, mabosi zangu hao wanafanikisha swala zima la muonekano wangu kila wiki, na pia napenda nikusisitize hata wewe kujiweka sawa kwa kupitia J&R Mtita Unisex Salon. Kwa shilingi 2000 tu za Kitanzania unatengeneza muonekano wako fresh kabisa, au vipi bana? Heshima za kutosha ziende kwake Super DOP Tony kwa kusimama nyuma ya kamera kuhakikisha tunapata picha nzuri na tunasikia sauti nzuri. Pia nipende tu kusema samahani kwa wale nitakao kuwa nimewakwaza kutokana na voice inavyotoka leo. Si unajua tena upepo umepita hivyo wa mafua, vifua, upite nyumba mbili tatu bila kukuta mtu anaumwa mafua au kifua. Kwa hiyo ni kaupepo tu kamepita, ila tunaamini ya kuwa tutakuwa sawa, au vipi bana? Heshima za kutosha zikufikie wewe popote pale ulipo, ila pointi ni kusubscribe YouTube channel yetu, kulike, kushare na kuambia watu wengine kwamba bana J&R Mtita TV ndo habari ya mjini kwa hivi sasa. Hakuna online TV yoyote inayotufikia sisi. Kubali, kataa, jibu unalo. Endelea kuenjoy na J&R Mtita TV kwa vipindi vyote vinavyoendelea kupitia hapa. Enjoy.
Tano za Wana. Kupita J&R Mtita TV.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.